Kidogo. Watu wameongea sana na mimi nimesikia. Watu wameongea juu ya Raila Amolo Odinga na serikali William Samoei Ruto. Mimi nataka niwaambie hapa, nataka tukue sober kidogo. Tumekubali Raila imeanguka. So amesema Raila anaangukanga. So tumeingia kwa win team. Huyu ndio mtu ambaye hajawahi anguka tangu aanze primary. So 2027 mimi nataka niwaambie huyu ndio rais ambayo atakuja kutoa sisi kwa ufukara. Na sasa ukiangalia, tuseme tu tuache propaganda. Sasa ukiangalia Luo Nyanza, at least tumeanza kuona maendeleo. Mnataka maendeleo ya gani? Mnataka maendeleo gani? Muache kufuata. Unaona hawa sasa hivi wanapiga kelele hapa. Hao ndio group waliwaambia mpige kura mahali mlikuwa mnataka nini? Mulitupa. Sasa hivi wanarudi wanasema ni mbaya because ndio ya tumbo yao. Round hii nataka nyinyi wananchi mfuate wale watu ambao wanaweza ingiza nyinyi mara ambayo inatakikana. Sasa kutusi Raila Amolo Odinga itakusaidia nini?
We. Hata kama naongea.
Kutusi Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto utakusaidia nini? Mimi nataka niwaambie. Watu wanasema William Ruto watakuja kushinda William Samoei Ruto. Wacha nikwambie my friend. William Ruto kuanguka ni rahisi. Kushindwa ni rahisi. Lakini kushinda William Ruto kushindwa ni rahisi. Lakini kutoka ni ngumu zaidi.
Kweli kabisa.
Iya bwana, hii Kenya bwana, kama Kibaki ndiye alikuwa mtu ambayo kichwa chake si mzuri. Tuseme tu kweli. Kibaki ukiangalia hata bibi yake vile alikuwa anakaa na yeye. Wale tulichagua wale wende wazimu. Lakini walituiba. Mpaka watu wakakufa karibu almost milioni na. Lakini alimaliza term yake. Salizikwa tu. Alafu Ruto mtu ambayo amejua kujenga kanisa State House. Tumetoa mtu ambaye alikuwa anajenga bar. Tumeingiza mtu ambaye amejenga kanisa, bado mnapinga. My friend, tutauana Kenya hii. William Ruto lazima agonge term mbili, mupende msipende. Kama nyinyi ndio mnaona mko sawa mtaka kutoa William Samoei Ruto. Mimi nimewaambia nyinyi jana hapo. After election mnitafute because mimi nitakuwa nimeshinda MCA na Ruto ameshinda. Nitakuwa na pesa kama njugu.
Wacha.
Kila mtu atakula hapa vizuri na utalipa nyumba na kazi, mimi na make sure kazi umepata kazi. Hiyo jengo watu wanatembea tembea na mguu hapa, hao watu wanapiga piga kelele hapa, hao watu wote wote sio unajua. So wamekaa hapa kwa nje kalenda miaka 5, miaka 7. So bado mko nayo hapa. Mfuate wale watu wanakuja kusaidia. Kazi iko serikali hii na wale wana represent nyinyi kutafuta kazi hakuna.
Umenifurahisha.
Mnanielewa? Wale wana represent nyinyi kutafuta kazi hakuna. Alafu nyinyi mnakuja hapa kublame mtu ambaye ni William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Watangaze kabisa.
Lakini hujui ulichagua Magoba hapa. Haujui ulichagua Babu Owino, mimi huko kwetu nyumbani nilichagua Nyikal. Na niko na MC mwingine ni mjinga zaidi, mzee hata macho siku hizi hakuna.
Usikuze Magoba. Usikuze Magoba.
Unaona?
Usikuze Magoba.
Sasa huyo ndio mna blame. Hao ndio unatakana wa represent wale wananchi wa kawaida. Raila hawezi jua kila mtu.
Sakaja hajatuma pesa.
Sasa watu wanakuja hapa wanasema ati bwana, acha nikwambie, William Ruto ako na watu wengi wa kuangalia Kenya hii. Na kama hujachagua kiongozi ambaye anaweza andika vizuri, anaweza soma, anaweza jua kusoma Kiswahili na sema Kizungu, gonga ukuta.
Kama Sudi
Gonga ukuta. Hata baadhi hata nikwambie, hata Sudi at least ako na akili kidogo.
ya kuzaliwa.
Imeshinda viongozi wengi. So William Samoei Ruto lazima aende term mbili. Hii Afrika hakuna president ambaye ameenda term moja. Hata mupige nduru, mtoe uchi, mtembee hiyo msolombo bure. Sauri yenu.
Na akienda one term 12 bila break.
Akienda utadu.
So wacha nikwambie hapa. Wacha nikwambie.
Kwenda naye hezi.
Nyinyi tulizoea kuanguka na nyinyi. Bado nyinyi mnafurahi kwa sababu na vile nimeona si tulizoea kuanguka.
Anaenda tu.
Hao watu tuko nao bado wanapinga William Samoei Ruto, wanapatanga pesa kuanguka. Raila anaanguka, wanapata faida yao. Hawataki kuingia kwa serikali because watakuwa maskini. Hiyo ndio kwa wanapiga kelele. Raila akishindwa ndio wanapata vitu zao. Ndio maana nimepata Raila Amolo Odinga alikuwa anaanguka because kuna wengine wako nyuma yake hataki ashinde.
Yeah.
Ya mwisho, mimi nataka niongee mambo ya governor hapa Nairobi. Sasa hivi nimesikia mtu mama mwingine ameingia mpira anataka Kagure. Mimi sijui Kagure.
Huyu hawezi pata.
Kuna ndugu yangu, babangu mdogo ambaye alikuwa nini, ameenda anaenda nini Bungoma.
Busia.
Ukiangalia ndugu yangu Babu Owino pia ameweka sema anataka gavana.
Huyo ndio governor. Weka hapo bet.
My friend, wacheni niwaambie hapa.
Mwambie.
Mimi kama engineer nataka niambie kweli. Mimi siwezi pigia kura yangu kwa Mkikuyu governor Nairobi.
Yes.
Never!
Kwa nini?
Okanyal. Siwezi.
Hapo sasa nakusupport.
Hapa Nairobi kama mutaki Sakaja ni Babu Owino.
Bas, hapo.
Kama mutaki sauri yako. Hii Nairobi lazima tukuwe na governor Mluya ama Mjaluo. Na lazima tujipangane kama Mluya na Mjaluo. Mtu mmoja lazima kuwe governor. Sakaja, kama unajua kazi imekushinda, wache Babu Owino.
Nairobi raundi ni mama ndiye anachukua bwana.
So mimi nataka niwaambie Babu Owino, jipanga, nataka ujitokeze useme unataka governor.
Kama
Mimi kama engineer nitakuwa nyuma yako. Na hakuna uoga raundi. Hii Kagure, sijui Kagure, Kaguru, sijui hiyo mimi sijui.
Akwenda huko huyo. Hawezi kuja kwa balcony.
Yeye amekuja saa hii, mimi Kagure nimejua saa hii, saa leo tu hapa Jacaranda. Yeye akuje tu atusalimie, atuambie ni nani, alikuwa wapi na amezaliwa wapi na atataka kuwa gavana ya nini na amesaidia watu nini hapa Nairobi.
Governor wa bank.
Lakini mtu ambaye tunajua kama gavana Nairobi hii ni Mheshimiwa Babu Owino.
Babu.
Because hiyo ndio mtu ambayo nimejua ameona vitu zake ambayo amefanya moja moja. So sina maneno mingi.
Wachia hapo utaharibu.
Thank you very much.
Ayo umemaliza.